Leo wacha tuvute picha. Wewe ni mwanaume, upo na mke wako, umetoka kazini, unaingia ndani, unamkuta kuna mwanaume anaoga katika bafu lako. Utachukua maamuzi gani? Ama wewe mwanamke upo na mme wako, unaingia ndani, unamkuta kuna mwanamke mwingine anaoga ndani ya nyumba yenu. Utachukua maamuzi gani? Basi karibu sana, mimi naitwa jimmygodfrey, hii inaitwa Bongo Star Media. Leo wacha tutizame makala hii kumhusu mwanamke aliyekuwa mchepuko wa mume wa mtu. Alienda katika nyumba ya mchepuko wake. Mchepuko wake hakumwambia ukweli kwamba yeye ameoa. Sasa siku hiyo kilichotokea, na imani hata wewe kitakupa funzo kubwa sana katika maisha yako. Hii inaitwa Bongo Star Media. Ili kila siku kuwa mtu wa kwanza kupata makala zetu, subscribe hapo chini kisha bonyeza alama ya kengele ili kila siku tukikuwekea makala uwe ni mtu wa kwanza kuzitizama. Basi ilikuwa ni majira ya jioni, mwanamke alikuwa anarudi nyumbani kwake akiwa na mume wake. Cha ajabu, wanaingia ndani wakasikia kuna maji ambayo yanamwagika bafuni. Mwanamke akasema, vipi bafuni huko uliacha bomba wazi? Jamaa akasema, inawezekana nilisahau kufunga, wacha nikatizame. Mwanaume huyu anaenda hadi bafuni, cha ajabu anamkuta mchepuko wake anaoga. Alivyoingia ndani akamwambia, imekuwaje Oliver? Mbona umeingia humu ndani bila taarifa? Mbona hujaniambia kitu? Oliver akamwambia yule mchepuko wake kwamba nilitaka nikusurprise mpenzi wangu, kwani kuna ubaya nikufanyia surprise? Yule jamaa akasema, nipo na mke wangu, sorry sikukwambia na sina muda wa kuelezea hapa, naomba ujifiche na usizungumze chochote kile. Mimi na mke na sikuwahi kukuambia hata mara moja. Mwanamke akapatwa na machungu sana, lakini hakawa hana namna. Akasema, nahitaji kuzungumza na huyo mke wako. Jamaa akamwambia, kwa hii situation itakuwa ni vibaya sana, hauwezi jua mke wangu atareact vipi, inawezekana ugomvi mkubwa utatokea, lakini kwa sababu hii issue inaweza ikazungumzika, mimi na wewe tutazungumza baadaye. Cool down, nitafanya mazingira wewe uondoke, nitazungumza nawe baadaye. Nakupenda sana, huyu mwanamke niliye naye simpendi, na muda wowote ule nitampa talaka. Basi mwanamke akawaza mara mbili, akaona okay, it's fine, ngoja nikae kimya huko bafuni na nisizungumze kitu chochote kile, kwa sababu inawezekana baya lolote linaweza likatokea. Jamaa akatoka bafuni huyo akaenda kwa mke wake akamwambia, ni sinki limeharibika huko bafuni, maji yamemwagika kila sehemu, kwa hiyo hakufai hata kuingia. Basi yule mwanamke akasema itabidi tumuite fundi ambaye ataenda kuripea, atatengeneza huko bafuni. Basi ikawa ni hivyo, jamaa akamkumbatia mke wake, stori zikaanza. Lakini mke wake akamwambia, nimechoka sana, nahitaji kuoga. Jamaa akasema huko bafuni hakufai, hakufai hata mara moja. Akasema mbona sasa hivi sisikii maji? Ngoja nikajaribu nikatizame. Jamaa kimbembe kikaanza kumshika, ikabidi ajitahidi sana kumzuia. Mke wake akamwambia, vipi, naogopa, shida nini? Mbona unanizuia nisiingie bafuni? Kuna kitu kibaya humu ndani? Jamaa akasema hapana, okay, twende. Kwa sababu aliwaza kwamba akiendelea kumkatalia mke wake atamind na atajua kwamba inawezekana humo ndani kuna kitu kibaya kinaendelea. Basi mwanamke akawa anaenda bafuni, hajui hili wala lile. Jamaa anajua hapa nimekwisha, mwanamke wangu anaenda kumfumania mchepuko wangu akiwa bafuni. Lakini cha ajabu, huyu mwanamke alivyoingia bafuni wala hakumkuta yule mchepuko wake, na akakuta maji yameacha kumwagika. Alipojaribu kufungulia akakuta maji yanatoka vizuri. Hii jamaa ameingia ndani akakuta mwanamke wake mchepuko hayupo, akashangaa sana kwamba huyu mwanamke ameyeyuka ama imekuwaje. Jamaa akasema wacha niangalie na bafuni kwa sababu kote kulijaa maji. Kuingia bafuni pia anakuta yule mchepuko wake hayupo. Jamaa akahema akaamini hapa nimepona. Ikabidi amwambie mpenzi wake kwamba okay baby, unaweza ukaoga, mi nipo ndani na kusubiri. Hapo jamaa kamoyo kalidunda na kakapoa, akaamini kwamba hapa nimenusurika. Za mwizi ni 40 bro, wewe ukikamatika siku zako 40 hauchomoki katika mtego wa panya. Basi jamaa akatoka moja kwa moja akaenda chumbani. Kuenda chumbani akamkuta yule mchepuko wake. Mchepuko amejifunga taulo, haelewi afanye nini. Jamaa akamwambia, aisee, nashukuru sana umetoroka kule bafuni kwa sababu leo kilikuwa kinanuka. Kwa hiyo fanya juu chini, naomba nikufiche katika kabati, mimi na mke wangu tutamalizana, tutatoka taenda supermarket, na hiyo ndio itakuwa nafasi ya wewe kuondoka humu ndani. Kwa hiyo akamchukua huyu mchepuko wake na akamweka katika kabati ili asizungumze kitu chochote kile. Na kweli akamweka katika kabati na akafunga mlango wa kabati. Wakati huo mke wake yuko bafuni anaoga, akimaliza kuoga aje kuvaa waende supermarket, akiamini kwamba huo muda ndio ambao mchepuko wake naye ataondoka. Basi bana, mwanamke akiwa bafuni hata hajaanza kuoga, alikuwa anatengeneza nywele zake, lakini baada ya kutizama katika kioo, akatizama kwa juu akaona kuna pochi ya kike imesahaulika, lakini pia akatizama akagundua kuna mswaki mwingine umeongezeka. Akajua hapa kuna namna, humu ndani kuna mwanamke. Basi akajaribu kuangalia huku na kule, ikabidi atoke na aende chumbani kwake, kwa sababu aliamini kwamba huyu mwanamke hajatoka na huyu mwanamke yupo humu humu ndani. Basi huyu mwanamke akaingia hadi chumbani kwake. Alipoingia chumbani kwake tu akaona kuna kipande kidogo sana cha taulo kinamalizikia kujivuta kuingia katika kabati. Akagundua kwamba huyu mwanamke yupo katika kabati. Huyu mke wa mtu akaenda hadi katika kabati, akataka afungue, akasita, wala hakufungua kabati. Akawaza akiwa na majonzi sana, akiwa na maumivu sana. Ikabidi akae chini mbele ya kabati na kuanza kuzungumza maneno ya uchungu sana, kwamba ni muda mrefu sana nimepambania ndoa yangu, lakini imeshindikana. Nimempenda sana huyu mwanaume, lakini upendo wangu haujazaa matunda. Kila siku vimbwanga. Leo ndio nimekuja kutambua kwamba huyu mwanamume hanifai, hanihitaji tena katika maisha yangu. Basi sina cha kufanya, siwezi nikakulaumu kwa sababu inawezekana wewe ni mzuri zaidi yangu. Nimefanya hadi plastic surgery ili niweze kumvutia huyu mwanaume, lakini wapi, haijazaa matunda. Mwanamke huyu mke wa mtu akawa anatoa machozi, machozi ya uchungu, machozi ya hasira. Sasa yule mchepuko baada na yeye kukutwa na uchungu, akilia akiamini kwamba kama leo anafanyiwa huyu mwanamke, kesho nitafanyiwa mimi. Basi huyu mchepuko naye akafungua kabati akiwa na uchungu, akiwa anatoa machozi. Wakazungumza kwa kirefu sana kwa kile ambacho kimetokea. Wakapanga mpango. Huo mpango huwe ni mpango kabambe, ambapo yule jamaa aliyemchukua huyu mchepuko na kumdanganya kwamba yeye hajaoa akamatike vizuri sana, na ikiwezekana alambwe talaka. Kweli bana, wakapanga mpango kwamba huyu mwanamke avae vizuri na afanye jitihada za kuondoka. Mchepuko akavaa vizuri na akatoka nje. Anatoka nje akakutana na jamaa yupo sebleni, huyo amechill, anamsikilizia mke wake atoke kuoga. Basi alivyoingia hadi sebleni akamkumbatia jamaa, kushtuka anashtuka ni mchepuko wake. Akasema, wewe si nimekwambia ujifiche, imekuwaje umetokeza tena? Fanya juu chini bana ujifiche. Mke wangu akikuona itakuwa ni changamoto. Mi huyu mwanamke simuhitaji. Hii panya nimeshaichoka, sihitaji tena kuwa naye katika mahusiano. Kwa hiyo wewe fanya juu chini ujifiche. Akamchukua akaenda kumficha katika pazia, akamwambia shh, usizungumze, uwe kimya kama panya. Huyu mchepuko akasema, nimepata idea. Unaonaje mke wako akitoka kuoga mnavyoenda supermarket, mi unichukue katika gari na mi niondoke? Jamaa akakataa, akasema ni lazima atagundua mke wangu. Akasema basi mke wako akitoka kuoga utamwaga kwamba unaenda kununua dawa ya kichwa, kichwa chako hakipo vizuri. Mimi nitaenda kujificha katika gari. Ina maana wewe ukiondoka utaondoka na mimi, utaenda kuniacha huko nje na mimi nitatoka katika nyumba yako, nitaepusha haya matatizo. Basi mpango ukawa ndo hivyo, jamaa akakubali. Basi mwanamke akasema poa, utanikuta katika gari. Kumbe mpango uliopangwa na mpango uliosetiwa ni kwamba huyu jamaa aende katika gari, siti za nyuma ya gari atakuwepo huyu mchepuko wake. Basi mpango ukawa hivyo na jamaa akakubali. Jamaa akatoka hadi nje na kwenda kuingia katika gari yake, akiamini kwamba mchepuko wake ndiye ambaye amejilaza katika siti ya nyuma. Basi jamaa akaanza kuzungumza bana kwamba naomba unisamehe sana kwa kilichotokea, nashindwa nikuelezee vipi, lakini mimi nakupenda sana wewe. Yule mwanamke mimi simuhitaji na ni muda mrefu sana, nahitaji nipeane naye talaka, lakini ninachohitaji huyu mwanamke yeye ana pesa nyingi sana, ana kampuni kubwa ambayo inamuingizia pesa nyingi sana. Ninachohitaji nikifanye ni kwamba siku ambayo atasaini document za kunipa umiliki na mimi katika hiyo kampuni, ndiyo siku ambayo nitakuwa na nafasi ya kuweza kumwacha huyu mbuzi. Mimi simuhitaji, mimi nakupenda sana wewe, na sikukwambia ukweli, nilihitaji nikusurprise. Kipindi ambacho nitakuwa huru, nitakuwa na pesa zangu, ndicho kipindi ambacho nikuoe. Basi ndani ya sekunde chache jamaa akiwa anajizungumzisha akiamini kwamba katika ile gari yupo mchepuko, akashangaa sana. Baada ya kukuta mchepuko anagonga dirisha la kioo, akashtuka sana kwamba hi, nini hichi? Kama mchepuko ni huyu anayegonga dirisha, huyu aliyopo ndani ya gari ni nani? Jamaa akashangaa sana, anageuka akamkuta mke wake ndiye ambaye ananyenyuka.
Anamtizama anasema, okay, wewe ndo kitu ambacho unakiwaza kifanya, basi imekula kwako. Haiwezekani ukafanya hivyo vyote ambavyo unawaza kuvifanya. Mwanamke akatoka katika gari, jamaa akajieleza sana, akamwambia mke wake kwamba mke wangu, huyu mwanamke mimi simfahamu. Hemu vuta picha kama wewe ungekuwa ni mimi. Unarudi nyumbani na mke wako, halafu unamkuta kuna mwanamke anaoga bafuni kwako, ungechukua uamuzi gani? Mimi nilifanya vile ili mradi tu usiweze kunipa hisia tofauti, lakini huyu mwanamke mimi simfahamu. Sasa huyu mwanamke akamtizama sana mume wake, akamwambia kila kitu ambacho umekizungumza humu ndani nimekurekodi na nina ushahidi wako na nina ushahidi wote kwa kile ambacho umekizungumza. Kuanzia leo sikuhitaji tena, sikuhitaji tena katika maisha yangu. Na kama unahitaji talaka, toa talaka na hautopata kitu changu chochote kile, kwa sababu ndoa yetu wewe ndiye ambaye umeivunja na umeivuruga kwa muda mrefu sana. Sasa sidhani kama una nafasi ya kuendelea kuwa na mimi katika maisha yako. Jamaa akawaza na kuwazua, ataenda wapi, ataishi vipi, na huyu mwanamke ndiye ambaye alikuwa anamtegemea. Basi mwanamke akavunja mahusiano yake na huyu mume wake kwa sababu ya kutokuwa mwaminifu, na jamaa akaenda zake huko na mwanamke akabaki na utajiri wake. Na imani wewe pia kama ni kijana ama mzee, kupitia makala hii kuna funzo kubwa sana umelipata. Kama wewe ni mpenzi mfuatiliaji wa historia zetu na makala zetu nzuri za kuelimisha, niambie hapo chini katika comment, ungekuwa ni wewe ungefanya nini? Waswahili wanakuambia hasira hasara.